Wanaume ambao mliachwa na wake wenyu, it is okay. Today I want to speak to the divorced man that is listening to Chamber. Familia yako imekucheka, mashemeji wako walikucheka, marafiki zako wamekuita majina kwa sababu ulidivorce. Let me tell you something, my brother, you have learned something. If you didn't divorce, then kuna vitu ambavyo haukejua. Na leo nataka kuambia wale wanaume ambao waliangalia, the men that have chosen happiness, they looked at their marriage which was struggling and they chose happiness and walked away. Wacha leo nikupigie makofi. Leo nakupigia makofi. Do not apologize for choosing happiness, my fellow men. Kama hiyo ndoa ilikataa, usiogope watu watakuambia nini, watu watakucheka kesi gani. If your happiness is not guaranteed, if your happiness is not a priority, ndugu zangu, it is okay to choose you. It is okay to choose peace and choose yourself. Leo nataka niongeleshe mwanaume ambaye analewa kupindukia. Najua bibi yako haelewi, watoto wako hawaelewi, hawaelewi jinsi umekazana kuacha pombe, hawaelewi. At times women speak to us as if they don't realize but that we already know, I already know my weaknesses. By the time unanitusi na makosa yangu, nishajua makosa yangu. Some of you women don't know you are insulting your husband because he's a drunkard. Do you know how many times your man wishes that he had the power to quit alcohol?